Leo hii kama ulivyo taarifa ni Ramadhani ya kwanza, chungu cha kwanza, na tunashuhudia mchezo wa kwanza wa kiporo wa klabu ya Simba baada ya kufuzu mashindano ya robo finali katika klabu bingwa barani Afrika. Na leo hii Simba ametakata kwa goli 5-0 mbele ya Mtibwa Sugar. Tumekutana na wadau mbalimbali katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa hapa katika jiji la Abubakar Kunenge, na huyu ni mmoja wapo. Kwanza, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ipo haipo?
Ipo bwana, uone tumefunga.
Moja kwa moja kwa mbili mchezo umemalizika wa kiporo wa klabu ya Simba, na wewe ni shabiki mmoja wapo mkubwa sana, una trend kwenye mitandao ya kijamii sana. Nataka nijue kwa namna ambavyo Simba yako inavyo perform. Hii hali ya Simba inatokea kwa bahati mbaya ama ni maandalizi ya muda mrefu ya Simba yako?
Kwanza mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kuzaliwa na kuja kuwa mwana familia wa timu ya Simba, kwa sababu Simba haibahatishi, Simba inafanya. Tukisema Simba inabahatisha mtakuwa mnatukosea, kwa sababu tumefanya yasiyowezekana yakawezekana kwenye uwanja huu wa Mkapa, na nyinyi ni mashahidi. Tumemfunga Al Ahly hapa, tumemfunga FC Vita nje ndani. Kwa hiyo ukisema Simba inakuja kwa msimu unakuwa unatukosea, lakini ukiangalia Simba tumechukua takribani miaka 5 kuitengeneza Simba yetu, na ndio maana unaona sasa hivi tumekaa vizuri na tumerudi. Anavyozungumza msemaji wa mabingwa watarajiwa wa Afrika Haji Sunday Manara kwamba tutachukua back to back kwenye hii ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, uwaga tunamaanisha. Yeye mumuelewe anavyozungumza Haji Manara. Hatuzungumzi kwa sababu tunataka ushindani, hapana. Tunazungumza kwa sababu tunaona timu yetu nini ambacho inafanya. Ukinitazama hapa unaweza ukaniona labda ni mtu ambaye nina muonekano fulani hivi na nini, lakini kiukweli Simba yangu inanifanya nakuwa hivi. Simba jinsi ilivyokuwa ya moto hivi, Simba ambayo inampiga AS Vita nje ndani, Simba ambayo inamfunga Al Ahly, Simba ambayo imempiga mtu leo goli 5, ndio Simba ambayo inatufanya sisi mashabiki, mimi nikiwa mmoja wapo. Simba ilivyokuwa ya moto na sisi mashabiki kama tulivyo, tuko wa moto vile vile. Yani ni mlingoti chuma, bendera chuma, tafuteni upepo wa kupeperusha bendera. Mara 10 mfululizo ili kombe tutalichukua. Na mimi kama msemaji, mhamasishaji mtarajiwa wa Simba, niko vizuri, niko tayari hata kujitolea, lakini kwenye kujitolea hapo hapana. Niko tayari kufanya kazi na Simba kwa sababu naipenda Simba kutoka kwenye moyo wangu. Sifanyi kwa sababu labda Haji Sunday Manara ananiposti na nini, lakini nafanya kwa sababu ya klabu. Haji hata kama kesho akiondoka kwenye ulimwengu, wajue kuna vizazi ambavyo ameviacha vitaendeleza ili soka, vitaendeleza hamasa kwenye timu yetu ya Simba. Yani asiwe na unyonge, ajue kuna watu ambao wanamtazama. Mimi ni moja wapo. Mimi ni mtu ambaye namtazama sana Haji Manara kwa sababu analikuza soka. Kuna watu wanautazama, wakimtazama Haji Manara wanamchukulia kama mtu ambaye labda anaigamia upande wa Simba, lakini amini nakwambia Haji Manara bila kuwazungumza Yanga, Yanga hawaendi kwa sababu hawana kitu cha kwenda nacho. Wataenda na kipi? Ugomvi. Wataenda na kipi? Kufukuza benchi la ufundi. Hakuna kitu ambacho wataenda nacho mjini. Kwa hiyo anachokifanya Haji Manara ni kuwasaidia Yanga, lakini wao wanaona kama Haji Manara anawatesa, lakini sio kuwatesa. Haji Manara anawasaidia kwenye namna moja ama nyingine, kuwazungumzia Yanga, kuwapost kwenye peji yake bila hata malipo, hawachaji hata 100, na anawazungumzia every day. Sio kwamba Haji amekosa vitu vya kuzungumza. Anaona sasa hawa tusipowazungumzia sisi watafanya nini? Watu wamepooza sasa hivi, Yanga wamepooza, wamekuwa kama mkojo wa ngedere. Yaani Yanga wamekuwa kama kikundi cha upatu sasa. Yaani vurugu ndani ya nyumba hazipungui, vurugu za hapa na pale. Kwa hiyo sasa hivi mtu anapoifananisha Simba na klabu nyingine hapa Tanzania anatukosea sana. Sisi kufika level hii hatujafanya kitu cha kawaida. Hatujaamka hatujalala tukaamka tukakutana na haya matokeo ama tukakutana na hii Simba iko ya moto. 5 years kuitengeneza Simba na imesimama kwenye uimara. Kwa hiyo watu wasichukulie poa. Watu wasione kwamba vitu vinatokea tu from nowhere kawaida kawaida. Simba sasa hivi ni dude ambalo yani ukizungumzia Simba unazungumzia sayari nyingine ya mpira. Unapokaa uwanjani kuangalia Simba una relax, una feel, yani una mwenyewe hata kama unataka kushangilia unajikuta tu una muhemko fulani kakushangilia kwa sababu timu inafanya vizuri. Hatubahatishi na tutamfunga yoyote atakaye kuja hapa na huko kwao pia tutawafunga. Tunajiandaa na kuelekea hatua ya robo finali sasa. Sisi sio level ya kubishana na gonga wazi huku chini. Sisi tunabishana na, yani unajua sio kawaida ya Simba kuwajibu chura, eh? Sio kawaida ya Simba kuwajibu chura. Simba anajibishana na kina Tai, wakina Eagle ambao ni wakina Ahali. Zile nembo zao. Sisi hatubishani na ramani ya nanio rafiki yangu. Ramani ya kwenda kidimbwi. Sio, umenielewa? Sisi tunabishana na watu ambao wana uwezo kama sisi, wakubwa wenzetu. Naamini nakwambia, Kuna tukio Simba itakuja kufanya itakuwa ni historia kwenye hii nchi. Simba ninavyoitazama sasa hivi naiona Simba ambayo inakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Yaani hata kama hatutafikia hayo malengo, lakini nusu fainali ni lazima. Yaani afe beki, afe kipa.
Nusu finali lazima.
Ni lazima nusu fainali ya Afrika. Na tutakwenda tu. Yaani mkubali ni hivyo, mkatae ni hivyo, atakebisha abishe kwa sababu wana haki ya kubisha. Umeelewa? Kwa sababu sisi tuna nguvu. Umeona juzi mimi kama mimi nilizongwa na takribani mashabiki 20 wa Yanga. Na walijua nimevaa hivi makusudi ili wajue kwamba alikuwa anabishana na Simba jike siku ile. Si umenielewa? Nimevaa hivi makusudi ili wajue mashabiki wa Yanga siku ile walikuwa wakimzoza Simba jike. Simba mwenye sauti ya mamlaka, Simba ambaye anaweza kunyamazisha kelele ambazo hazinyamaziki. Wameona moto wangu. Sijisifu, lakini nazungumza kwa sababu najiamini, sina pesa. Sio kwamba eti siku ile kwamba nilikuwa najiamini vile eti nina kaka yangu sijui labda anafanya kazi sijui usalama wa taifa, sijui nina kaka yangu mwanajeshi, hakuna. Kaka zangu wote bodaboda. Lakini kilichokuwa kinanifanya mimi nijiamini ni Simba yangu jinsi ambavyo inafanya. Kwa hiyo Simba inatufanya tunatembea kifua mbele. Simba sisi msemaji wetu atuhamasisi sijui vimbeni, sijui na nini. Msemaji wao anawaambia vimbeni, mwisho wa siku watapasuka wale. Sasa hivi Yanga wamekuwa wadogo, hususan babangu mimi mzazi, wananitesea babangu. Timu ya Yanga itaniulia babangu. Babangu ni mtu mzima, sio kulala saa 12. Umenielewa? Babangu hawezi kulala saa, mimi siwezi kila siku nawapigia simu babako ana pressure ya kupanda na kushuka. Yanga wamekuwa kaibilisi wadogo sasa, vibilisi vya kujitegemea kwamba vinataka wao, vinashika roho za watu hivi. Watu hawafanyi chochote. Yanga itakuja kuua watu hii. Na tuwaambie safari ya ubingwa wa mwaka huu wasahau. Unajua wao wanaongoza ligi, lakini hakuna watu wenye pressure za kupanda na kushuka every day kama mashabiki wa Yanga. Hakuna watu wana stress kama mashabiki wa Yanga. Brother, mimi ni heri unitukane matusi yote ambayo wewe unayajua katika ulimwengu huu wa kidunia, ukitaka mengine kagugo, kuliko kuniita shabiki wa Yanga. Ni tusi kubwa na ni mwiko kwenye ukoo wetu. Mwiko, hata mizimu ya mababu zangu mimi itanitafuta. Mwiko.
Kuna dili unasemekana klabu ya Simba wanataka kukupa, umekuwa ukitafuta na Haji Manara kwenye mitandao ya kijamii na ameomba mpaka mawasiliano yako. Nataka Watanzania wajue, je, ni kweli klabu ya Simba imekutafuta ama kuna mawasiliano yote wewe na watu wa Simba karibu, kwamba labda namna yote kuna kitu kinaweza kukatokea kwenye upande wako wewe na klabu yako ya Simba?
Juzi baada ya kupata ile taarifa ambayo nilikuwa ikisambaa sana mtandaoni, niliweza kuwasiliana na Haji Manara, lakini pia niliweza kwenda makao makuu ya Simba pale, lakini niliweza kupata mawasiliano na Haji Manara na tukazungumza. Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi tatu tunaweza tukazungumza na Haji Manara. Nimuhakikishie tu Haji Manara, Haji Sunday Manara, umekiandaa kizazi ambacho hata wewe ukiwa haupo kitakuja kuihamasisha hii Simba na itaendelea kuwa ya moto. Tutaizungumza Simba kufa na kupona. Umeifanyia vitu vikubwa sana klabu yetu. Umeizungumza sana sana sana. Umeipa nguvu sana klabu. Lakini jua kuna vijana, kuna mabinti kama mimi, mfano kama mimi, umetutengeneza kwenye moyo na roho imara kuja kuisimamia Simba. Mimi kama nitapata nafasi ya kuwa chini ama kufanya kazi na klabu ya Simba, na wahakikishia viongozi wa Simba hamjapoteza na wala mawazo yenu hayajaenda bure. Ulipo nasa Haji Manara, ulipofikiri umepatia, hujakosea. Unayemchukua wewe ni Simba dume, mimi nitakuwa Simba jike, mimi nitakuwa chini yako, na moto huu utakuwa hauzimi. Sisi kokote tutakapofika ni mlingoti chuma, bendera chuma. Yaani wao watakavokuja, sisi kama Simba, jamani, si mnipe wao usemaji hata mnipe jamani. Sisi kama Simba ndo tutakavyopokea. Tumejipanga sawa sawa na niko vizuri. Kwa hiyo kama Haji Manara ana wasiwasi na kitu changu ama na evidence ya, ama mimi upenzi wangu kwa Simba, mimi sio mamluki bwana. Sijatumwa. Kwanza mimi siwezi kushabikia Yanga mpaka naingia kaburini. Yaani mimi bora nife na mitutu ya Alshababi, nitatolewa kwenye taarifa habari. Binti moja ametoa muhanga amekufa, kuliko mimi nishabikie Yanga. Yaani kufa na marisasi ya Alshababi ni bora kuliko nishabikie Yanga. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupo kwenye Ramadhani, lakini tuambie Yanga moto ni ule ule. Wanaume tunakuja, tuko hapa na tunawahemea nyuma yao.
Mnawaemea.
Nyuma yao.
Jina lako nani?
Bana, jina langu mimi naitwa K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda, mwene nyota, a girl from Tanzania. Siku hizi wananiita mkemia mkuu, mshabiki wa Simba kindakindaki. Ukinichanja kutoka damu yangu hapa inatoka Simba. Mimi ndio mrisi wa Haji Manara mtarajiwa. Sasa moto utawaka. Kama nchi hii inaongozwa na mwanamke, basi kuna siku msemaji wa Simba atakuwa mwanamke. Asante.
Funika baibui.
Asante sana.
Asante sana mshabiki wa Simba.